Bana, wakati vita ikiwa bado inaendelea, na hii tunasema ni vita ya kifamilia baina ya mtu na dada yake, lakini pia mtoto kaingilia kati na kuweza kuclear baadhi ya vitu. So bana, kati ya Beatrice Mwaipaja pamoja na dada yake, lakini pia na anayetajwa kuwa aliyekuwa mume wa dada yake zamani, kwamba kuna vitu vilikuwa vinaendelea mpaka huyo mtoto ambaye ni Joanita kuweza kuvijua kwamba Beatrice alikuwa anatembea na shemeji yake, yani mume wa dada yake. So bana, huyo mume mwenyewe John mwenyewe ameweza kufunguka mambo mazito na ameamua kuweka clear. Anasema kwamba silii huzuni bali furaha. Beatrice kaokoka, nilipambana na hiyo miungu nikaishia kugombana na Beatrice, alitetwa na kurudi kwao. Nikapambana na dada yake kwa kutothamini wazazi wake na wakubwa kanisani. Nikaishia kutukanwa na mama yangu akapigwa mawe na aliyekuwa mkwewe. Kocha wake Christina Shusho akatupigia magoti tufute kesi polisi stakishari. Sudi wa Ubuyu aliripoti. Na vile mnasikia vikitokea DRC na huyo anasema mwanae bado vitadhihirika. Yaani kama unakumbuka kuna jambo lilitokeaga huko Kongo. Jambo zito, ila nishawahi kukuwekeaga hapo, unaweza ukashuka chini kwenye baadhi ya video utalikuta. Madam Beatrice kashaamua kuwa huru, naye akachagua uhuru. Najua kale kabinti kamempiga mkwala kuwa akimwacha atamwaga mtama kwa kuku wengi, lakini ni bora upige goti kuliko kuishi umeinama na kuonea huruma, maana hata mtoto wetu amekuwa kwako kama wakambo, na huyo ndio kakuruiga. Beatrice, usiogope, niko tayari kukusapoti chochote, wewe ni ndugu yangu kabisa. Sasa I love you so much, usiogope kusema kama ulivyoniambia hadi tukagombanaga kuwa zile picha pale sebleni kwenu mkiona Bush wa Marekani ni Yesu, Maalim Seif na Mrema kuwa ndio manabii wa mwisho, Musa na Elia waliotajwa kama Biblia, katika Biblia, na ndio sababu mlikuwa mkiimba hamsemi Yesu ila Baba. Dada yako Yesu alianza kumtaja kwangu. I love you so much. Watu hawajui kama mimi nilikuja kwa familia yenu kama mkombozi, ila yamepita hayo. Kwa mara ya kwanza nimeposti kwa media kwa sababu ulinipenda na kuniheshimu kuliko dada yako, ila ulikuwa mtumwa, uliaminishwa kuwa mkuu. Nakumbuka hata ile daraja ulilokuwa unaniambia. So bana, baada ya kuposti hivyo na kuweza kuzungumza maneno mazito, kama umesikia humo kuna I love you, I love you. Kwa hiyo watu bana wameamua kufungukiana. Mtoto wa Martha Mwaipaja, Sister Joanita, naye akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, akaweza kuandika, yani huoni aibu, nataka yani huoni aibu kutaka kummaliza dada yako. Naona ex wako amekutetea huko, ambaye ni shemeji yako. Naona mnapendana kweli. Ingekuwa vizuri mkashirikiana, maana vita ni nzito sana. Hii ex wako ni shemeji yako. Naona kajibu mashambulizi kwangu kukutetea, haoni hata aibu, eti anasema bado mnapendana. So bana, hii vita ya kifamilia bado inaendelea kupamba moto baina ya watumishi hawa. Yaani hapa ni mtu na dada yake, lakini pia mtoto, lakini pia shemeji kaja kuwekwa hapo na kaamua kuweza kufunguka mambo mazito sana sana sana. So bana, sisi hatuna la kusema, msije mkasema tunaweka chumvi. Hiki kinachotokea hapa ama hiki ulichokisikia ni moja kati ya zile ambazo zinazoendelea, yani ni posti ambazo zimekuwa zikipostiwa muda kila baada ya muda. Kwa hiyo bana, tuendelee kuwa karibu, tuone mwisho wa siku litaamuliwa jambo gani.